Karibu sana mtazamaji wa Manyuz TV kuendelea kupata dondoo za kiburudani kutokea hapa.
Mimi napenda kuambia mashabiki wangu, napenda wanasema kuwajuza Watanzania, mimi sijafa, bado nipo. Nafikiri kauli ya kusema mtu fulani amekufa au Magari, nafikiri ndio anazidi kuniongezea uhai. Mimi bado niko na afya njema, sijafa na sanaa yangu bado inaendelea huku USA. Kwa hiyo wasijali, wataendelea kuona clip mpya kazi zangu za sanaa.
Tunaangazia masuala ya films. Msanii mkongwe wa films Tanzania maarufu kama Charles Magari au Mzee Magari, ambaye kwa muda mrefu hajaonekana katika kiwanda cha films Tanzania, na taarifa zingine zilikuwa zikivuja kwamba msanii huyu huenda ameshafariki dunia. Huu ndio muonekano wake mpya baada ya muda mrefu kutokuonekana katika kiwanda cha films, na sasa haishi tena katika nchi ya Tanzania, anaishi Marekani ambako ndiko anafanyia kazi zake za kawaida pamoja na films. Miaka michache iliyopita aliweza kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo anakutana nayo kutoka kwa wasanii wenzake, kuto kumpa ushirikiano pindi anapopata deals za kwenda kucheza films nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, hususan nchi za East Africa pamoja na DR Congo. Pindi inapohitajika karakta yake, basi wanambania na kusema kwamba msanii huyo hayupo na ameshafariki, swala ambalo lilikuwa likimuumiza sana na kupelekea kuondoka kabisa Tanzania, na sasa anaishi nchini Marekani. Msanii Magari ambaye aliwika sana kipindi ambacho filamu ilikuwa inaitwa Films, kipindi ambacho yupo pia msanii marehemu kwa sasa Kanumba, kipindi ambacho yupo katika chati Ray Vincent Kigosi na wasanii wengine nguli ambao walikuwa wameanzisha Bongo Movie. Kwa sasa yupo Marekani na anaendelea kufanya shughuli hizo za movies na biashara zake nyingine. Watu wengi wamemisi Mzee Magari kumuona tena katika soko la movies na tamthilia za nchini Tanzania. So kama atawiwa kuendelea kufanya kazi hizo, anaweza akapata wasaa wa kurudi au kuendelea kuposti kazi ambazo anazifanya akiwa nchini Marekani. Hii ni Manyuz TV, nimekudokeza mtazamaji kuona muonekano wa msanii huyu Mzee Magari ambaye kipindi hicho alikuwa akiwika kwa sauti yake nzito na nafasi yake ya ugaidi katika films. Tukutane tena hapo baadaye kuendelea kupata dondoo mbalimbali za kiburudani, michezo, teki pamoja na kufahamu masuala ya kijamii. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Bado nipo mzee wa masauti, bado nipo. Bado Mungu ananipenda, sauti nzito, sauti ya dhahabu, sauti ya simba.